Lakini pia tulikuwa tunajadili mambo mengine, jinsi mpira wetu wa Tanzania tulikotokea na sasa hivi tulipo na tunakokwenda. Waandishi wa habari, nyinyi ndio kioo, nyinyi ndio watu wa kupaza sauti na kusema ukweli, kuwaeleza umma. Nyinyi ni watu wa muhimu sana sana sana. Jambo mnaweza mkalitengeneza na jambo mnaweza mkaliharibu, lakini mara nyingi sana mmekuwa mnafanya mambo mazuri yanayofanya wakati mwingine watu wakaona aibu wakabadilika. Yanga miaka mingi sana ilikuwa katika hali nzuri sana, tunakwenda mambo yote yanakwenda fair, lakini sasa hivi Yanga chini ya uongozi wa mwenyekiti wa sasa hivi na kamati zake wa TFF, Yanga iko katika wakati mgumu sana. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Viongozi wetu wanafungwa midomo wasiongee kabisa. Sisi tuna viongozi wetu walikuwa kupaza sauti, lakini sasa hivi wamefungiwa, hasa mmoja wapo Bwana Bakili. Bwana Bakili ni mmoja mzungumzaji anayefanana na marehemu Mzee Akilimali, lakini Bakili amefichwa kabisa, hata asiongee lolote. Na kuna wengine walikuwa wameongea matatizo mazito na matusi mazito wa upande wa pili, lakini mpaka leo wako huru na wanatamba na wanaongea wanapotaka na hakuna mtu kitu chochote cha kuwafanya. Sasa si tu katika kuongea mambo hayo, lakini pia tizameni mechi za Yanga jinsi ambavyo uwanjani wanapocheza. Kila siku makosa yote waamuzi yote yanatoka katika mechi za Yanga. Mistake zote waamuzi zote wanatoka kwa mechi za Yanga, lakini utaona kwamba si kwamba wanakosea, yale ni maelekezo maalum kwamba watu tayari mpira wameshaweka mfukoni, mpira tena huko uwanjani. Hichi kitu kiko wazi. Tulikuwa hatuoni mambo kama yale zamani sisi. Mtu anakosea mechi zote za Yanga, anakosea mechi zote. Lakini waandishi wa habari mnao haki ya mambo kuwazungumza kwa mapana, ili kusudi watu waone, viongozi wa juu wajue. Wenyewe wana kigezo chao kikubwa sana TFF, wanasema kwamba serikali haingilii mpira. Serikali haiwezi kuingia mambo ya TFF. Ina mipaka yake serikali na TFF hao chombo chao cha juu ni FIFA tu, lakini si kweli. Tumedanganywa sasa hapa juzi juzi tu hapa. Serikali imezuia mechi, imeahirisha mechi ichoke saa 11 ichoke saa 1 jioni. Serikali haingii tena, sasa inaingia katika kanuni kabisa. Mechi saa 11 serikali inabadilisha mechi saa 1 usiku. Kwa kweli hapo ndo utaona kwamba jinsi gani kwamba udanganyifu umetawala katika soka letu la Tanzania. Isitoshe, serikali hiyo hiyo iliwaambia TFF, nendeni mkakae, mbona nyinyi na Yanga mwelewani? Lakini kikao hichi mpaka sasa hivi hatukielewi kilichokuwa kimefanyika cha maana. Na agenda Mwakalebela alivyoingizwa pale kujadiliwa, basi TFF akasema hiyo achana nayo, hapana, haiwezi kuzungumzwa. Maana yake aendelee kukaa nje, sisi tuendelee kuathirika. Sasa viongozi wetu wa Yanga wamekuwa waoga sana kutokana na mwenendo ambao chama cha mpira nchini TFF pamoja na kamati zake zote zimetukalia kooni. Hatuna pa kukimbilia. Lakini BMT ipo, wizara husika ipo, lakini wamekaa kimya. Hatuelewi kwamba hao wanalingia nini mpaka wanafanya hivi. Sasa mechi ya tarehe hiyo 3 mwezi wa 7, kwa kusema ukweli, kama kweli wao wanafuatisha kanuni na sheria, basi mechi ile Yanga ilikuwa ameshamaliza, kwa sababu kafuata taratibu zote. Lakini timu ambayo ilikuwa kuingia muda ule ndio timu ambayo inabidi inyang'anywe ushindi. Yanga kwa yake yake, Yanga aendelee na mechi zake zilizobaki, lakini tena tusitafakari tena mechi ya Yanga na Simba, mechi imeshapita ile. Kwa hayo machache, ndugu waandishi, nakutakieni kazi njema, isipokuwa tu naomba kwamba mpaze sauti juu ya mwenendo wa mpira wa Tanzania.
Baada ya kuona uonevu katika klabu yetu kwa muda mrefu sana, wazee tulinyamaza. Maana yake kawaida ya mzee huwa hasemi semi kila wakati. Mzee huwa anakaa kwanza kutafakari, kufikiria, kuangalia, kujua. Na tulikuwa tunaweka subira, labda kutakuwa na neno lolote ambalo TFF watatuambia Hapa katikati, labda wamehukumiwa kutokutuambia angalau hata sababu na nini na nini, lakini imefikia hatua mpaka inapangwa tarehe nyingine, hakuna sababu yoyote. Inaelekea moja kwa moja walikusudia kuusogeza mpira saa 1 bila ya kuwa na sababu, kwa kutuchukulia sisi kwamba kwao si lolote si chochote. Ndio maana walituamulia hilo. Hilo tunasema hatuko tayari. Hatuko tayari na tunasimama katika sheria, na sheria inataka ifuate mkondo wake. Isiwe sheria inaangalia sehemu moja, maana sheria ni msumeno. Mbele hutoa unga na nyuma kutoa unga. Yanga akikosea basi ahukumiwe kutokana na kosa lake kwa mujibu wa sheria. Kadhalika na mwingine atakapokosea kosa liwe lile lile au kama lile, basi ahukumiwe kutokana na sheria ya kosa lake. Lakini isionekane hukumu inakwenda sehemu moja, sehemu nyingine kitu cha kawaida. Hilo hatutakubali tena. Wanatupelekea tuvunje imani na wao, tuwaone kwamba wao ni maadui zetu, pamoja na kuwa hatuchezi nao mpira. Tunacheza na Simba, tunacheza na Coastal Union na timu nyingine. Wao ni kama baba wa kulea timu hizi, kwa sababu klabu ni wanachama wa TFF. Sasa wao kama baba inabidi walee na kuangalia haki ziende sawa kwa watoto wao, lakini isionekane kupeleka upendeleo sehemu moja kutokana na utashi wao na mawazo yao na upendo wao. Haya mambo tutakuwa hatukubaliani nao, na wanatupelekea mahala tuwavunjie imani kwa kuona kwamba tunahukumiwa kwa kuonewa, si kisheria. Napenda kuwasilisha hayo na wayasikie, wayatendee kazi. Kama walisahau basi nawakumbusha, lakini TFF tunawatambua, tunawajali, tunawathamini na tunawaheshimu moja kwa moja kwamba ni viongozi wetu, lakini watende haki katika mgawanyiko wa kisheria. Asante sana. Baada ya kuona uonevu katika klabu yetu kwa muda mrefu sana, wazee tulinyamaza. Maana yake kawaida ya mzee huwa hasemi semi kila wakati. Mzee huwa anakaa kwanza kutafakari, kufikiria, kuangalia, kujua. Na tulikuwa tunaweka subira, labda kutakuwa na neno lolote ambalo TFF watatuambia hapa katikati, labda wamehukumiwa kutokutuambia angalau hata sababu na nini na nini. Lakini imefikia hatua mpaka inapangwa tarehe nyingine, hakuna sababu yoyote. Inaelekea moja kwa moja wali.